Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo, njoo tuzungumze kile ambacho tumekuandalia bwana. Hatimaye mambo ni mazito kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huo huo mchache ufanye sisi wana michezo tushindwe kupeana kile ambacho tumekuandalia. Taarifa kubwa ikufikia kwamba Young Africans na Azam FC macho kwa macho, uso kwa uso, ngadu kwa ngadu, hivyo ndivyo ambavyo naweza kuzungumza. Game on, mambo yako live kweli kweli, nani atapasuka? Ni swala la muda bwana. Njoo tuzungumze na wachambuzi wa zamu. Niko naye hapa Dr. Bravo, penda muite Fred Mchina, lakini bila kusahau niko naye hapa Yusuf Katalambula, mzee wa mambo vipi? Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu. Mimi mwenyewe niite mwamba kweli kweli kutoka kwenye milima Uluguru, Morogoro, mji Kasoro Bahari, Cisco. Hivyo ndivyo ambavyo nafahamika. Katalambula Yusufu, kwa njema?
Ya, nipo vizuri.
Uzima upo na haulalamiki. Ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli.
Ya, namshukuru Mungu. Kabisa.
Dr. Bravo, pia afya yako ni njema bila shida wala shaka yoyote.
Ni barabara kabisa.
Na natumaini uko vizuri kwa ajili ya kujuzana mawili matatu hasa kwenye nusu fainali hii ya kukata na shoka kweli kweli, Young Africans dhidi ya Azam FC.
Hakika.
Tuanzie kwako, ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho tunakitarajia kwenye dakika zote 90, Young Africans dhidi ya Azam FC?
Kwanza ni mchezo ambao wa kisasi, kwa maana ya kwamba Azam wanataka kufuta uteja, wanataka kutengeneza mazingira ya kuwa timu tishio. Na ili uwe timu tishio Tanzania, maana yake ni kwamba lazima uwe utengeneze hofu kwa Simba na kwa Yanga.
Okay.
Kwa hiyo Azam trend yake tunaiona, amekuwa tishio kwa Simba mara kadhaa na anajaribu kuja kupenetrate kuwa tishio kwa Yanga.
Okay.
Na ukiangalia mpaka sasa kwenye head to head, kwa maana ya timu ambazo zimekutana zenyewe kwa zenyewe, Azam imeshinda mara mbili na kutoa sare mara moja, huku Yanga wakiwa wameshinda mara 7.
Okay.
Yes, sasa Azam anajaribu kutengeneza mazingira ya kuanza kusogelea angalau kuweza kuequalize, angalau kuweza kuwa kuna performance inayoendana na kile ambacho wao wanakitafuta.
Yeah.
Unaweza kuiona timu ya Azam toka msimu umeanza, baada ya kocha Ibenge kuwa introduced, amefanya kazi kubwa kutengeneza timu ambayo unaiona Azam sasa hivi inacheza kuanzia nyuma, lakini pia squad list yake unaiona kwa wachezaji ambao wa first 11, lakini pia hata kwa wachezaji ambao wanaingia substitute.
Okay.
Nitakupa mfano tu kwenye mechi iliyopita ya Azam, amecheza na KVZ ambaye anaongoza ligi kuu ya Zanzibar kwa sasa hivi na amepata ushindi. Maana yake, na ukizingatia kuna wachezaji kama watano, wanne, watano wa kikosi cha kwanza aliwapumzisha. Sikumuona Aishi Manula wala Zuberi Foba pale golini, lakini pia sikumuona Pascal Msindo, sikumuona Mwaikenda, sikumuona Faisal Salum, sikumuona Himid Mao, sikumuona na Idinado.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba kocha Ibenge anajaribu kuonyesha upana wa kikosi alichonacho na uwezo wa kupata matokeo kwa kutumia aina ya kikosi alichonacho.
Okay.
Kwa hivyo vyote anavyoweza kufanya, whether kutumia wachezaji ambao ni regular starter, lakini pia hata kwa kutumia wachezaji ambao ni wa akiba, anaweza kutengeneza matokeo kwa timu ambazo sio za daraja la chini. KVZ kuongoza ligi ya Zanzibar katika michezo 22 aliyocheza amekusanya pointi 45.
Okay.
It's not a joke. Sio kitu rahisi sana. Lakini Azam imeweza kupata matokeo kutoka kwenye hiyo timu.
Yeah.
Maana yake ni kwamba kuna kitu Azam inakitengeneza kikubwa ambacho kinaweza kuwatengenezea matokeo makubwa kwa siku chache zijazo.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo mchezo huu dhidi ya Young Africans, Azam na uhakika atakuja katika namna iliyo tofauti sana. Na ni mchezo ambao kwa kiasi kikubwa naona kabisa kwamba mbinu za makocha ndizo zitakazoamua mchezo.
Okay.
Ukija kwa Young Africans inaeleweka. Yanga unapozungumzia mashindano, unapozungumzia tournament yoyote kwa Young Africans, akili yao ya kwanza inawaza kikombe. Sio inawaza watashindaje mchezo, wanawaza kikombe. Kwa hiyo sitegemei kwenye mechi ya nusu finali kocha Pedro Goncalves kama ataleta masihara ya namna yoyote, kwa sababu yule bwana huwa hacheki na yoyote. Ni kati ya makocha hatari sana when it comes to record.
Yeah.
Yeye ana shida kutengeneza rekodi. Haijalishi adui ni nani, so long as ni adui aliyoko mbele yake, yeye anatumia silaha zake zote alizonazo kuweza kumkabili adui.
Yeah.
Lengo likiwa ni moja, kujipatia matokeo.
Okay.
Na ilivyo bahati kwa Young Africans, tunaona wachezaji almost wote ambao walikuwa kwenye majeruhi na waliokuwa wana majukumu mengine mbalimbali ikiwemo ruhusa za kifamilia wamerejea kwenye kikosi.
Kabisa.
Tunaona Zanzibar wakiwa mazoezini, tumewaona wakiwa kwenye tour za mizunguko ya kwenda sehemu mbalimbali za kijamii kule Zanzibar. Maana yake ni kwamba kocha ana wigo mpana wa kuamua wachezaji wa kuwatumia. Unaweza kuona hata mechi iliyopita haikuwa mechi kubwa sana kwa maana ya madaraja. Daraja ambalo Mwembe Makumbi yupo, timu ambayo kwenye ligi ya Zanzibar iko kwenye namba 7-8 kama sikosei.
Yeah.
Ngoja nijiridhishe. Ngoja nijiridhishe hapa. Mwembe Makumbi iko namba 8 ikiwa imecheza michezo 22, imekusanya jumla ya pointi 33.
Yeah.
Lakini unaweza kuona Yanga anakuwekea squad list ya Champions League.
Yes.
Yanga anaanza na Djigui Diarra golini. Yanga anatengeneza kikosi cha mizinga kwamba ile ni taarifa kwamba hacheki na yoyote.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tutaona mechi ambayo kila kocha kwa upande wake atakuwa na dhamira thabiti ya kutaka kupata matokeo. Na aina namna watakavyouendea mchezo wataenda kwenye mchezo ambao utakuwa ni wa tahadhari sana, lakini tunaamini utakuwa mchezo wa kasi na mchezo wenye maarifa mengi sana.
Yeah.
Ukianzia individual brilliance kwa maana ya uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia technically nini makocha wamekintroduce kwa wachezaji wao.
Yes.
Kwa hiyo ni aina fulani ya mchezo ambayo naona utakuwa mchezo mmoja mzuri sana ambao sitamani kama wewe mpenzi wa michezo ungepaswa kuukosa mchezo wa aina hii kesho.
Bana, tutamani na utarajii kama utakosa mchezo wa namna hii. Hivyo ndivyo ambavyo Dr. Bravo anazungumza na kuchambua mchezo husika ambao utakuwa ni mchezo wa kuvutia kwelikweli na mchezo ambao kila mtu anatamani kuona nini hasa ambacho kitatokea kwenye zile dakika 90 na chache ambazo zitaongezwa. Nirejee kwako Katilambule Yusufu, mzee wa mambo vipi? Binafsi nikutazama naona ni mchezo mgumu kwelikweli, Azam dhidi ya Yanga, na safari hii kama vile timu zote hivi kuna namna wamedhamiria aina ya vikosi vyao, namna ambavyo wamesafiri, si kama miaka yote masara mengi kweli kweli.
Yes, sahihi. Yes.
Kuna nyakati Simba na Yanga wanapelekaga vikosi B kabisa, lakini tumeshuhudia Yanga full mkoko, Simba pia ilianza na kama mchekea, lakini mabadiliko yakafanyika kipindi cha pili, timu ikaingiza full mkoko kapata matokeo. Unaona kabisa kila mtu anatolea serious. Unafikiri kwenye mchezo huu nini hasa ambacho kitakuwa tahadhari kubwa kwa timu zote mbili?
Mm. Tahadhari kubwa kwa timu zote mbili ni kuhakikisha kwamba msimu huu unamaliza ukiwa vizuri, na uzuri wake ni kwamba lazima umalize na kombe.
Okay.
Hapo nyuma ligi haikuwa ngumu kama ilivyokuwa hivi sasa, ndio maana walikuwa wanaona kwamba timu zilikuwa zina uwezo wa kutoshiriki kwenye baadhi ya michezo.
Very sure. Yes.
Msimu uliopita Simba alijitoa katika kombe la Muungano, lakini safari hii unaona ligi imekuwa ngumu. Young Africans anaongoza kwa pointi 5, lakini bado sio 100% kwamba yeye anaweza kuwa bingwa, kwa sababu bado anao michezo migumu dhidi ya Simba, dhidi ya Azam.
Ndio. Kabisa.
Kama anapoteza hiyo, waliokuwa chini wanaweza kumshusha.
Ndio.
Kwa hiyo na ligi yetu ya Tanzania tofauti na ligi zingine.
Yes.
Ujue sisi kwetu, yani hadi kombe la, yani ngao ya jamii pia inahesabika kama kombe. Na ukilikosa hilo kombe watu wanachukia, lakini umeona kama ligi ya Ulaya msimu uliopita alichukua Crystal Palace, alimfunga Liverpool, lakini tumeona nyuma yake pia walichukua kina Leicester City na kadhalika. Unaona kabisa timu kubwa zinafungwa, lakini inakuwa ni kawaida. Lakini kwetu kila kombe limekuwa na umuhimu. Ndio maana msimu huu Young Africans mpaka hivi sasa tunazungumza tayari Young Africans analo kombe ambalo alichukua dhidi ya Azam, kwa maana kombe la Mapinduzi, alimfunga Azam kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo bado wapo katika kutengeneza record, lakini pia wapo katika kuhakikisha kila kombe ambalo lipo mbele wao wanalichukua, kwa sababu msimu ukimalizika muhimu uwe na kombe, haijalishi ni kombe gani, lakini kubwa zaidi ni ugumu wa ligi, ndio sababu ya hizi timu sasa hivi kuwa serious katika kila kombe ambalo wanashiriki.
Bana, tuanzie kwako kwa upande wa Azam FC wana lambalamba huko mikate ya jiji. Unafikiri ni mwalimu aingieje ili kuhakikisha anakabiliana na vijana hawa wa Young Africans ambao wanaonekana kuwa na huchu kwelikweli miaka hivi karibuni, hata kama akiwekewa kombe ni ndoo tupu, wanapambana, wanapigana ili kuweza kuibeba. Mwalimu wa Azam FC kwa maana ya Florent Ibenge, vipi aingie kuikabili Young Africans ambayo imeonekana kuwa na njaa, lakini kuwa bora kweli kweli, hasa inapokuja kwenye hizi mbio za kuona kikombe sasa kinakaribia kuwa mezani.
Ibenge tangu aichukue Young Africa, tangu aichukue Azam, Yes, amekutana na Young Africans mara mbili.
Azam, yes. Ndio.
Amekutana naye kwenye Kombe la Mapinduzi ndani ya dakika 90 ametoa sare, akaenda kufungwa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty.
Yeah, very sure.
Lakini wakaja kukutana katika ligi ya NBC Premier League, yes, ndani ya dakika 90 pia wakatoa sare.
Ligi kuu. Very sure.
Ibenge mechi ya kwanza alivyocheza na Young Africans alifunguka hata aina kikosi ambacho alicheza, alikuja na mfumo wa 4-3-3 na asilimia kubwa ya wachezaji walikuwa ni wachezaji ambao wengi walikuwa ni wale ambao hawapati nafasi. Amezungumza dokta hapa, kina Faisal Salum wote hawakuwepo katika huo mchezo. Lakini mchezo wa pili tukaamini kwamba huu mchezo atakuwa serious kwa maana atapanga wachezaji wale A-list, na kweli tuliwaona, lakini bado alibadilika kimfumo akicheza 4-2-3-1 tukaona sare. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani nimemwona Ibenge akicheza kwa staili mbili tofauti, mifumo miwili tofauti dhidi ya Young Africans na yote ikamalizika sare. Kwa hiyo kwangu mimi leo mimi nasubiri tu surprise ambayo Ibenge atakuja nayo, kwa sababu ni moja ya kocha ambao ana mifumo mingi sana, lakini pia na surprise nyingi sana ambazo anakuja nazo. Tunaweza tukachambua alafu naenda kuona kikosi tofauti. Tumeona dhidi ya Young Africans tulitegemea kumuona Kitambala Bola akisimama pale juu, lakini badala yake tumemwona Zuberi Selelu, lakini Zidane akasimama pale, yes.
Zidane Seleli.
Lakini upande wa winga tulitarajia kumuona Ekitike, lakini tumeona amekuja kucheza mchezaji mwingine kwa maana Kibeku. Kwa hiyo amekuwa na surprise nyingi sana Florent Ibenge. Kwa hiyo natamani kusubiria ni vipi ambavyo yeye atakuja, lakini lazima awaheshimu Young Africans kwa sababu Young Africans wapo serious katika hii michuano. Tumeona mchezo wa kwanza jinsi ambavyo amecheza, tulitarajia labda tutaona akibadilisha kikosi kwa asilimia kubwa, lakini amebadilisha kwa asilimia chache tu, kwa maana asilimia kubwa wachezaji ambao tumezoea kuwaona first 11 ameanza nao. Kwa hiyo tutarajie mchezo mzuri sana na tusiupime mchezo kama kombe la Muungano, tupime kama finali ya CRDB Federation Cup au mechi ambayo inaamua kuwa bingwa NBC Premier League.
Hivyo ndivyo ambavyo Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi anaendelea kutupitisha kwenye kikosi cha Azam FC. Wanalambalamba wako mikati ya jiji matajiri pale Chamazi ni kwa namna gani wanatakiwa kuingia kwenye nusu finali hii Yanga dhidi ya Azam FC wako mikate matajiri wa kule Chamazi pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam Tanzania. Ni hiko hiko ndio kikosi ambacho kinamtoa jasho Young Africans, ndio hiko hiko ambacho kinakutana nyakati hizi tunapozungumza. Je, nani kuibuka mbabe, nani kufanya maajabu? Nafikiri ni swala la muda kweli kweli. Nirejee kwako Dr. Bravo, Mchina utuambie sasa kwenye mechi hii unafikiri mwalimu wa Yanga kwa maana ya Pedro Goncalves anatakiwa aingieje dhidi ya Ibenge ambaye ameonekana kuwa mfupa mgumu kwa Young Africans toka aje Azam FC?
Naam. Yes.
Mechi mbili Young Africans hakuwahi kupata ushindi kwenye zile dakika 90 za uwanjani, zote wameambulia sare kama sio suluhu ya kutokufungana.
Yes, sawa. Yanga inatumia mfumo ambao ni hatarishi sana. Mfumo ambao mara nyingi kocha Molin anapenda kutumia mfumo wa 3-4-2-1 au 3-4-3. Sasa itakuja kuleta tija sana kwa Azam kama kocha wa Azam ataamua kutumia mfumo wa kupitia katikati na sio kutumia mawinga.
Okay.
Akijaribu kutumia mawinga kwenye mfumo ambao Yanga watakuwa wanaingia nao, nadhani itakuwa ni njia hatari sana kwake, na anao uwezo wa kupita katikati kwa sababu ana wachezaji wenye kaliba hiyo. Ana Kitambala Bola, ana uwezo mzuri wa kupita katikati, lakini pia ana Faisal Salum ambaye pia katikati pia ana uwezo wa kufanya maajabu.
Okay.
Asimtegemee sana Idnado kwenye kutengeneza matokeo kwa maana ya winga, ila ajitahidi kwenye mfumo wake awekeze sana kwenye namna ya kupita, kupenetrate kupitia katikati. Hii inaweza ikamsaidia kwa sababu Young Africans wakati wanafanya mashambulizi mara nyingi huwa wanaondoka wengi kwa pamoja kwenda mbele. Kwa hiyo wakicheza counter attack na akatumia mipira ya katikati kwa haraka, inaweza ikamtengenezea matokeo. Na hii si mara ya kwanza kwa kocha Florent Ibenge kutumia mifumo ya aina hiyo. Uzuri bahati Florent Ibenge ni mzuri sana kwenye mifumo na ni mwepesi kusoma mchezo wa adui. Kwa hiyo Yanga wana kazi ya kufanya, lakini pia Azam wana kazi ya kufanya. Yote kwa yote, atakayekuwa na siku nzuri kazini ndiye atakayepata matokeo.
Unaiona fainali ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans kama wengi wanavyoichungulia namna hiyo. Kwa upande wako Dr. Bravo Mchina,
Lolote linaweza likatokea, lakini Kwa mchezo wa namba kawaida kuna kitu kama hicho kinaweza kikatokea pia.
Kwako Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi, nitamatishe kwa hivyo hivyo na wewe. Je, unaiona fainali ya watani wa jadi kukutana tena pale visiwani Zanzibar kwenye mashindano haya ya Muungano?
Kimpira inawezekana, lakini mi nahisi kama tunaweza tusishuhudie hiyo dabi kwa sababu leo tumeona Simba kwa maana uwanja ambao wanautumia ni Meja Jenerali Isamuhyo. Lakini pia mchezo uliomalizika tuliona Prince Mpumelelo Dube alivyomaliza alijitonesha jeraha lake, ingawaje hayakuwa majeraha makubwa. Kwa hiyo kwangu mimi huenda Young Africans tukaona kuna baadhi ya wachezaji akawapumzisha kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo wa NBC Premier League kwa maana dabi dhidi ya Simba, na wanaenda kucheza na timu ngumu kwa maana Azam FC. Kwa hiyo kama wakiingia wakiwaza mechi ya dabi wanaweza wakapoteza dhidi ya Azam.
Lakini bado kuna umbali kutokea hapa mpaka kuelekea kwenye dabi tarehe 3. Kuna siku nyingi kweli kweli hapa. Siku zipo, sio nyingi.
Kwa dabi sio nyingi, Kwa dabi sio nyingi.
Kwa hiyo lazima mmoja ale chocho hapa.
Kwa sababu gani? Kama wakipita hapo wakienda kukutana tarehe 29, kuitafuta tarehe 3 ni siku ngapi?
Siku chache sana.
Siku 4.
Siku 4, siku 4 sio nyingi. Wasafiri kutoka Zanzibar warudi huku wajiandae, wamfuate Simba Meja Jenerali Isamuhyo. Alafu kama ikienda kuchezwa dabi, kwa maana wakishakutana unajua dabi siku zote haiwezi kuwa mechi ya kawaida. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo inaweza ikatumika baadaye watoke hapo waende kukutana tena. Kwa hiyo mimi nahisi kama sioni dabi. Kama Yanga anaweza kapita, hata Simba mwenyewe pia anao uwezo wa kufungwa na Mlandege, kwa sababu tulishuhudia msimu juzi alichukuliwa kombe na Mlandege.
Yes.
Yes, kwa hiyo kwa mimi kuna mazingira kama nayaona hivi kama dabi inaweza isichezwe.
Haya, hivyo ndivyo ambavyo Katalambula Yusufu anafanya tutamatisha nyakati hizi. Jina langu naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco. Niko hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho nimekujuza. Kubwa zaidi ni Young Africans dhidi ya Azam FC wana lambalamba wa kati ya jiji Batajilo pale Chamazi. Lakini tarejea tena kwenye nusu fainali nyingine, ikumbukwe Simba dhidi ya Mlandege. Tutakwenda pia kujadili cha kufanya tu, endelea kwa nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadili kweli kweli, yasiokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Nyuma ya kamera Uncle Vuma ni Zee la Busara. Mimi sina la ziada tosha kusema, tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika masalam.